Mpango wa Rais Donald Trump wa kuiwezesha Marekani kuchukua udhibiti wa eneo la Gaza na kubadilisha kutoka magofu kuwa Riviera, yaani pwani ya utalii wa Mashariki ya Kati, unazua hofu miongoni mwa wataalamu wa sera za kigeni, wakionya kuwa huenda ukasababisha uvamizi wa umwagaji damu. Kauli ya Trump kuhusu Marekani kushikilia eneo hilo hata kwa kupeleka wanajeshi ikiwa italazimu, zimezua mjadala miongoni mwa wabunge na wachambuzi, wakihofia kwamba wazo lake linaweza kuitumbukiza nchi katika jukumu gumu la kuwa mamlaka inayokalia eneo hilo kwa mabavu katikati ya mzozo mgumu kutatuliwa. Trump ameyasema hayo jana Februari 4, 2025 katika ikulu ya White House alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari akiwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Trump alivyouelezea mpango huo, alisema utahusisha ujenzi mkubwa wa miundombinu na fursa za ajira. Na nukuu, "Sitaki kuonekana mjuaji, lakini Riviera ya Mashariki ya Kati, hili linaweza kuwa jambo la ajabu sana," alisema Trump, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, maoni ya Trump hayakugusia moja kwa moja hatari za kimwili zinazoweza kuambatana na utekelezaji wa mpango huo, kutoka kwa mabomu ambayo hayajalipuka hadi kwa upinzani mkali kutoka kwa Wapalestina wanaoiona Gaza kama nyumbani kwao, licha ya wito wa Trump wa kuwahamishia mazingira bora zaidi mahali pengine. Nanukuu, "Tutamiliki eneo hilo na tutakuwa na jukumu la kuondoa mabomu yote hatari ambayo hayajalipuka na silaha nyingine, kulisawazisha na kuondoa majengo yaliyoharibiwa," alisema Trump, mwisho wa kunukuu. Aliongeza kuwa Marekani itaunda mpango wa maendeleo ya kiuchumi ambao utatoa nafasi za ajira zisizo na kikomo na makazi kwa watu wa eneo hilo, mwisho wa kunukuu. Trump, ambaye bado anaendesha biashara ya gofu, hoteli na chapa yake ya kibinafsi, alisema mradi huo utafanywa kwa kiwango ya kimataifa, na alipoulizwa ni nani angeishi huko, alisema watu wa dunia, kisha akaongeza kuwa Wapalestina pia wangekuwa sehemu yake. Wakati wa mkutano wao na waandishi wa habari, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alionekana akitabasamu huku Trump akiongoza mazungumzo. "Trump analipeleka hili katika kiwango cha juu zaidi," amesema Netanyahu akionyesha kuunga mkono pendekezo hilo. Timu yake ilitangaza kama njia ya kuvunja hali ya sasa. Maana halisi ya wazimu ni kufanya jambo ile lile lile na kutarajia matokeo tofauti. Amani, amani, amani ya kweli na ya kudumu ndilo lengo kuu na linaweza tu kupatikana kupitia rais huyo, ameandika mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Steven Cheung, mwisho wa kunukuu. Muda mfupi baada ya tamko hilo, minong'ono ilianza humo humo ndani ya East Room ya Ikulu White House. "Hili ni la kipumbavu," alisema mwandishi mmoja baada ya Trump kulitangaza. Ingawa Trump mwenyewe alikiri uharibifu mkubwa uliopo Gaza na majengo yaliyoporomoka, kauli zake hazikuangazia changamoto kubwa ya kiusalama wala kiwango kikubwa cha juhudi za ujenzi upya zinazohitajika. Ingawa Trump amedai kuwa viongozi wa Mashariki ya Kati wanapenda wazo hilo na kwamba Wapalestina takriban milioni 1.8 ambao alikadiria kuwa wangepangishiwa makazi katika nchi nyingine wangelikubali, kulikuwepo na dalili kwamba pendekezo hilo halikuwa limepangwa kikamilifu alipozungumza katika mkutano huo na waandishi wa habari. Nanukuu, "Nadhani kila mtu anataka kuona amani katika kanda," Steve Witkoff, mjumbe maalum wa Marekani kwa Mashariki ya Kati, aliiambia Fox News. Amani katika kanda inamaanisha maisha bora kwa Wapalestina. Maisha bora hayahusiani tu na mahali ulipo leo. Maisha bora yanahusu fursa, hali bora za kifedha na matumaini bora kwa ajili yako na familia yako, alisema kiongozi huyo. Mtaalamu wa masuala ya Mashariki ya Kati Aaron David Miller, ambaye amewashauri mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani chini ya utawala mbalimbali za vyama vyote viwili, amesema kuwa mwitikio wa haraka miongoni mwa Wapalestina na viongozi wa kanda hiyo ulikuwa wa machukizo. Na nukuu, "Swali ni je, huu ni usumbufu wa Trump tu au ni sehemu ya mkakati halisi? Na nadhani hili ni jambo linaloonyesha tabia ya mtu asiye makini kabisa," mwisho wa kunukuu, amesema Miller alipozungumza na DailyMail.com. Anawaza kwa mtazamo wa mfanyabiashara wa mali isiyohamishika anayefuata fursa za binafsi, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Miller amekiri uwezekano kwamba msimamo wa Trump unaweza kumsaidia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kudumisha mshikamano wa muungano wake wakati wa mazungumzo ya mateka ya hatua ya pili kwa kumpa hoja za kumshawishi mrengo wake wa kulia kubaki kwenye makubaliano hayo.
Hata washirika wa kisiasa wa Trump kama seneta wa Republican wa South Carolina Lindsey Graham walitoa pongezi hafifu kwa pendekezo hilo, akieleza kwamba wazo la kuvutia licha ya yeye kuunga mkono uteuzi wake tata wa baraza la mawaziri hapo awali. "Nadhani watu wengi wa South Carolina huenda wasifurahie sana wazo la kuwatuma Wamarekani kuchukua udhibiti wa Gaza. Huenda hilo likawa ni tatizo," Graham amesema akinukuliwa na Jewish Insider. Trump alitoa pendekezo hilo saa chache tu baada ya tena kulaani gharama kubwa za damu na mali ambazo Marekani ilipoteza katika vita ya Iraq, moja ya hoja kuu katika kampeni zake za uchaguzi. Miongoni mwa waliolidharau wazo hilo ni aliyekuwa balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Riyad Mansour, ambaye alirejelea jinsi Trump alivyolitaja eneo hilo kuwa fursa ya kuunda kipande kizuri kipya na cha kuvutia cha ardhi kilicho kwenye pwani ya Mediterania. Mwisho wa kunukuu. "Kwa wale wanaotaka kuwapeleka Wapalestina mahali pazuri na penye furaha, basi warudishwe kwenye makazi yao ya asili ndani ya Israel, alisema Mansour. Mwisho wa kunukuu. Mchambuzi wa CNN Fareed Zakaria alifafanua mpango huo akisema, namnukuu, "Marekani italazimika kuivamia Gaza, kuwafukuza Hamas na kufanya operesheni za kupambana na waasi. Hii ni vita nyingine katika Mashariki ya Kati." Israeli katika siku chache baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 ilielekeza umakini wake kwenye mitandao mkubwa wa handaki ambao Hamas ilijenga chini ya ardhi huko Gaza ili kuficha silaha na baadaye kuwateka nyara mateka kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku wengi wao bado wakingoja kuachiliwa katika makubaliano ya hatua ya pili. Athari za pendekezo la Trump kwenye mazungumzo hayo tete zilikuwa bado zinathaminiwa Jumanne usiku na Jumatano asubuhi. Nanukuu, "Nadhani anabuni mambo tu bila mpangilio wowote. Hakika hakuna mpango wowote nyuma ya hili," alisema Brian Katulis, mshiriki mkuu wa sera za kigeni za Marekani katika taasisi ya Mashariki ya Kati alipoiambia Reuters, mwisho wa kunukuu. Hata kama kuna mpango wowote, hauhusiani kabisa na uhalisia wa Mashariki ya Kati ya leo, na hakika haujashirikisha mashauriano yoyote na Wapalestina au nchi jirani kama Misri na Jordani. Mwisho wa kunukuu. Gaza kwa muda mrefu imechukuliwa kuwa sehemu muhimu ya usuluhishi lolote la mzozo la muda mrefu kama sehemu ya taifa la baadaye la Palestina ambalo lingejumuisha Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel. Viongozi wa Hamas, licha ya kupata hasara kubwa baada ya kushambuliwa kufuatia mashambulizi ya kikatili ya Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel, walikosoa vikali pendekezo hilo wakiliita la kibaguzi na kichocheo cha machafuko. Ofisa mwandamizi wa Hamas, Sami Abu Zuhri, aliiambia shirika la habari la Shehab News Agency lenye makao yake Gaza kwamba mpango huo ni kichocheo cha machafuko na mvutano wa kikanda. Amesema wakazi wa Gaza hawataruhusu mipango kama hiyo kutekelezwa na kusisitiza kuwa kinachohitajika ni kukomeshwa kwa ukaliaji wa mabavu na mashambulizi dhidi ya Wapalestina na si kuwafukuza kutoka katika ardhi yao. Mwisho wa kunukuu. Misri na Jordan, nchi ndogo ambazo tayari zinahifadhi takriban Wapalestina milioni 3, zimekataa wazo la kuwapokea wakimbizi wengi ambao Trump anapendekeza kuwatoa eneo la Gaza. Lakini Trump amepuuza upinzani wao na akisema, namnukuu, "Wanasema hawatakubali, mimi nasema watakubali," alisema Trump Jumanne akiwa ikulu ya White House. Misri inapaswa kuwa makini sana kwa ajili ya usalama wake na siasa zake, na imekuwa na msimamo mkali linapokuja suala la kuwahifadhi wa Palestina, alisema Miller, akihoji jinsi Misri na Jordan zingeshughulikia uhamiaji wa kulazimishwa wa Wapalestina. Baadhi ya wakosoaji, hata wanaotaja pendekezo hilo kama aina ya usafishaji wa kikabila, wamesema wazi kuwa sera ya Marekani itakuwa kuwahamisha kwa nguvu Wapalestina milioni 2 kutoka ukanda wa Gaza, na hilo ni usafishaji wa kikabila kwa jina jingine, amesema seneta wa Maryland Chris Van Hollen Jumanne kwenye interview na MSNBC. Ned Price, aliyekuwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje chini ya utawala wa Biden, ameandika namnukuu, "Ni wazi kuwa ukaliaji wa kimabavu wa Gaza na Marekani utahitaji Marekani kufanya usafirishaji na usafishaji wa kikabila wa kiwango kikubwa na kuwaingiza wanajeshi wetu kwenye uasi wa miji usioisha." Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.